Bismillahir Rahmanir Rahim. Subhanaka la ilma lana illa ma 'allamtana innaka antal alimul hakim. Wala hawla wala quwwata illa billahil aliyyil azim. Allahumma salli ala sayyidina Muhammadin wa ala ali sayyidina Muhammadin. Miftahi babi rahmatillah adada ma fi ilmi llahi salatan wa salaman daimaini bidawami mulkillah. Madha daa al-Mustafa sallallahu alayhi wa alihi wa sallam baada khurujihi min at-Taif? Aliomba dua gani Bwana Mtume sallallahu alayhi wa alihi wasallama baada ya kutoka Taif? Jalasa al-Mustafa sallallahu alayhi wa alihi wasallam fi dhilli shajarati nakhla, alikaa chini ya kivuli, alikaa Mtume sallallahu alayhi wa alihi wasallama chini ya kivuli cha mti wa tende, yani mtende. Watadarraa, na akanyenyekea, ila maulahu, kwa Mola wake Taala aliyetukukia, qailan, hali ya kusema. Swali namba 69. Allahumma, ewe Mola wa haki, ilaika ashku, kwako wewe nashtakia, dhu'fa quwwati, unyonge wa nguvu zangu, wa hawani ala nnas, na kudharauliwa na watu, ya arhamar rahimin, ewe mwingi wa kurahamu, anta rabbul mustad'afin, wewe ndio Mola mlezi wa wanyonge, wa anta rabbi, na wewe ndio Mola wangu mlezi. Ila man takiluni, unanitegemeza kwa nani? Ila baidin yatajahamuni, unanitegemeza kwa aliye mbali apate kunikandamiza. Am ila adui, au unanitegemeza kwa adui. Malaktahu amri, ulommilikisha jambo langu. Hayo yote si kitu. Illam yakum bika ghadabun, ikiwa wewe Mwenyezi Mungu huna ghadhabu alayya, juu yangu, fala ubali, sijali chochote kitakachotokea. Walakin, lakini afiyatuka, hifadhi yako, au sauli, ni kunjufu zaidi kwangu mimi. A'udhu binuri wajhika, najilinda kwa nuru ya dhati yako, alladhi, nuru ambayo ashraqat lahu dhulumat, vimeng'ara viza kwa kupata nuru yako. Wasaluha alaihi amru dunia, na kwa nuru hiyo imetengenea jambo la dunia, wal akhira, na la akhira. Najilinda na nini? Min an yanzila bi ghadabuka, kuniteremkia mimi ghadhabu yako, au yahilla alayya sakhatuka, au ikanishukia ghadhabu zako vile vile, sakhat, makamio yako. Lakal utba, kwako wewe ndio marejeo, hata tardwa, mpaka kuridhia. Wala haula, wala hapana hila ya kuacha maasi, wala quwata, wala hapana nguvu ya kufanya taa, illa bika, ila kwa taufiki yako.
Hiyo ndio mwisho wa dua yake Mtume sallallahu alaihi wasallam. Akhbirni an Adasi, nipe habari ya mtu anaitwa Adas. Adasi ni mtumishi wa lile shamba alotua Mtume sallallahu alaihi wasallam. Alifika karibu na shamba pale akatua, ikawa shamba lile ni la Utba na Shaiba. Hawa wawili ndio katika jumla ya watu ambao walikuwa wanapingana na Bwana Mtume sallallahu alaihi wa alihi wasallam, yani wanampinga yeye. Basi akatulia apate kupumzika kidogo, aendelee na safari yake. Jawabu yake fi Dhilqa'dati, katika mfunguo pili, sanata ashrin, mwaka wa 10, min albitha, tangu Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam kupewa utume. Lamma kharaja al-Mustafa, alipotoka Bwana Mtume sallallahu alaihi wa alihi wasallam min Taif, kutoka Taif, laqiya bi Adasin, alikutana na mtu anaitwa Addas An-Ninawi, mtu wa kutoka Ninawa, Sudani huko, fi bustani Utbata wa Shaibata, katika bustani ya Utba na Shaiba. Waqad arsala ilayhi Addasan bi'inabin, na wao walimtuma Addas, yule mzee pale unamwona yule, mpelekee zabibu hizi apate kula. Fajaa Addas, na kaja Addas biqitfin min al'inabi. Kiswahili sijui neno kitfin, lakini makusudi yake ni hivi, zile zabibu zile zishakuchumwa, ukishike koja, naam, koja la inab la zabibu, fi tabaqin, kamletea kwenye chombo cha kuweza kula, yani chombo hicho kinatumika kwa ajili ya vyakula. Falamma rafa'a al-Mustafa sallallahu alayhi wa alihi wasallam, aliponyanyua Mtume sallallahu alayhi wa alihi wasallama yadahu, mkono wake, ila fihi, kupeleka kinywani, liyakula, ili apate kula, alinaba, hizo zabibu. Qala, alisema hivi, bismillahi, kisha akala. Fa ujiba alghulamu, yule kijana akastaajabu. Fajara bainahuma hadha alhiwar, ikapita baina yao mazungumzo haya. Mazungumzo yapi hayo? Adas anasema, wallahi, naapa kwa Mwenyezi Mungu, inna hadha alkalam, kwamba maneno haya ya bismillah, ma yakuluhu ahlu hadhihi albilad, hawayasemi watu wa mji huu. Mtume sallallahu alaihi wasallam anamjibu kwa kumuuliza, lakini wa min ayi ahli albiladi anta ya Addas, na unatokea mji gani ewe Addas? Mtume kamtaja jina bila yeye kumtajia jina. Wa ma dinuka, na ni ipi dini yako? Addas akasema nasrani, mimi ni Mnasara. Wa ana rajulun min ahli Ninawa, na mimi ni mtu natoka huko mji unaitwa Ninawa, Sudani huko. Mtume sallallahu alaihi wasallam akamwambia, min qaryati rajuli salih, unatoka katika kijiji cha mtu mwema, Yunus ibn Matta, yani Mtume Yunus ibn Matta. Faduhisha Adas, akastaajabishwa, yani akapigwa na mshangao Adas. Wakala, na akasema mutaajiban, hali ya kustaajabu, wama yudrika ma Yunus ibn Matta, Na nani aliyekujulisha wewe Yunus ibn Matta, umemjuaje? Mtume sallallahu alaihi wasallam akamjibu, dhaka akhi, yule ni ndugu yangu mimi. Kana nabiyan wa ana nabiyun, yeye alikuwa ni mtume na mimi ni mtume, na mitume wote ni ndugu. Fa akabba Addasun, akavamia Addas ala rasulillahi, kumvamia Mtume sallallahu alaihi wasallam, yukbilu rasahu, anabusu kichwa chake, wa yadaihi, na mikono yake, wa kadamaihi, na miguu yake, wa Utbatu wa Shaibatu, na wale wenye shamba Utba na Shaiba, yanduranihi, wanamwangalia yule Addas, binadhari almughdabi, kwa jicho la mwenye kughadhibika, min baidin, kwa mbali wanamwangalia. Falamma raja Addasu, na aliporejea Adasi kwa qala Utbatu wa Shaibatu, wakasema Utba na Shaiba, wailaka, ole wako ya Addas, ewe Addas, malaka tukabilu ra'sa hadha rajuli, kitu gani kilichokupelekea ukambusu kichwa cha mtu yule? Wayadaihi, na mikono yake, wakadamaihi, na miguu yake. Qala Addas, nakasema Addas, ya sayyidi, e bwana wangu, ma fil ardhi, hakuna katika dunia, yani katika ardhi hii, khairun, aliyekuwa bora zaidi, min hadha, kuliko huyu. Laqad akhbarani biamrin, amenipasha habari kwa jambo, la ya'lamuhu illa nabiyun, hakuna anayejua jambo hilo ila mtume. Habari yao ikaisha hivyo. Yule Adasi akasilimu. Baada ya kusilimu, akawaambia wale mabwana zake, mimi nataka uhuru wangu, maana alikuwa mtumwa. Wakawaambia utekeleze jambo kadha kadha kadha, wakapatana, akatekeleza, akawa yeye ni mfuasi wa Mtume sallallahu alaihi wasallam, akaachana na wale jamaa. Madha qala Jibrilu alayhi salam, kitu gani alisema Jibril alayhi salam indama balagha, alipofika Mtume sallallahu alaihi wasallam mahali panaitwa Qarna Thaalibi, panaitwa hapo. Wakta munsarafi almustafa, wakati wa kuondoka Mtume sallallahu alaihi wa alihi wasallam min Taif, katika mji wa Taif. Nadahu Jibril, alimuita Jibril alayhi salam, faqala, akamwambia, inna Allaha qad sami'a qawla qaumika, wa Mwenyezi Mungu amesikia kauli ya jamaa zako hawa, namna walivyokujibu vibaya, walivyokutukana, walivyokupiga na mawe, walivyokusomea, yote hayo Mwenyezi Mungu ameyasikia. Wama raddu alaika, na yale waliokurejeshea wewe. Wakad ba'atha Allahu ilaika malakal jibali, na Mwenyezi Mungu amekuletea malaika wa milima. Maana yule malaika wa milima anang'oa tu mlima namna inashika namna hii. Litaamurahu, ili muamrishe, bima shita fihim, unachotaka wafanyiwe wale watu. Wafanyweje wale watu? Mimi na wewe tungetamani waangamizwe, eh? Fahina idhin, wakati huo, nadahu, akamlingania malakul jibali, malaika wa milima. Fasallama alayhi, akamtolea salamu Mtume sallallahu alaihi wasallam. Qala, kisha akasema malakul jibali, malaika wa milima, ya Muhammadu, ewe Muhammad, dhalika fi ma shita, hilo alokuambia Jibril utakavyo mimi nitafanya. Inshita, ukitaka, an utbika alaihimul akhshabain, ni wagandamize na milima miwili, Nishike mlima wa huku na huku niwagandamize wale watu wa Taif wafile mbali wote. Faqala al-Mustafa, akasema bwana Mtume sallallahu alayhi wa alihi wasallam, wa huwa, na yeye Mtume ni rahmatun lil alamina, ni rehma kwa viumbe vyote. Amesemaje? Bal arju, bali mimi natarajia, an yukhrija Allahu, Mwenyezi Mungu kunitolea, min aslabihim, katika migongo yao, man, watu ambao yaabudu Allah, watamwabudu Mwenyezi Mungu, wahdahu, hali ya kuwa peke yake, la yushriku bihi shay'an, hawamshirikishi Mwenyezi Mungu na chochote. Usiwaue bwana, mimi natarajia watoto wao watasilimu, wajukuu zao watasilimu, ndo maneno yenyewe. Watafata dini ya haki, watamwabudu Mwenyezi Mungu, hawatomshirikisha na kitu. Hii ni rehma ya Mtume sallallahu alaihi wasallam. Mtume ameitwa katika Qur'ani, wama arsalnaka illa rahmatan lil alamina, hatukutumiliza wewe ila ni rehma kwa viumbe vyote. Hapo Jibril akamwambia Mtume sallallahu alaihi wasallam, sadaqa Allahu idh sammaka rahmatan, Mwenyezi Mungu amesema ukweli alipokuita wewe ni rehma. Maana mimi na wewe ningesema wamalize wana wasage sage tu. Wamempiga na mawe, wamemtoa damu, wamemzomea, wamemtukana, wamemtoa katika mji wa Taif, wakamsindikiza na mawe mpaka viatu vyake vikaroa na damu. Ma huwa khabaru jinni nasibina, ni ipi habari ya majini wa sehemu inaitwa Nasibina kule Yemen? Lama balagha nakhlatan, alipofika mahali panapoitwa Nakhla, qama al-Mustafa, alisimama Mtume sallallahu alayhi wa alihi wasallam fi jawfi laili, usiku, maana safari yake ya kurudi kuja Maka usiku, akasimama yusalli, anaswali. Famarra bihi nafarun, wakapitiwa na kundi minaljinni, katika majini, min madinati Nasibin, katika mji unaotoka Nasibin, alwakia fi shamali biladi Sham, mji huo uko katika kaskazini mwa mji wa Shamu huko, sio Yemen. Yablughu adaduhum, inafika idadi yao sab'atan au tis'atan, wametajwa ndani ya Qur'ani. Ilipokuja ile nafaru majini yastami'una ilaika, wanasikiliza kwako Qur'ani. Wakila ghairu dhalika, na wengine wanasema sio saba wala sio tisa, wanasema idadi nyingine. Ili mradi walikuja kumsikiliza Mtume sallallahu alaihi wasallam, walikuwa wanapita safari yao wakasikia Qur'ani wakasimama. Fastama'u alqur'ana, wakasikiliza Qur'ani, faamanu, wakaamini. Walijitokeza mbele ya Mtume sallallahu alaihi wasallama wakaamini na kumbai bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam. Na Mtume akawapa wasia majini wale, ndio ile habari zao zinaelezwa kwenye sura Jini, ndo hawa. Tumansarafu, kisha wakaondoka, ila ashabihim, kwenda kwa wenzi wao, mundhirina, hali ya kuwakofisha moto, kwamba jamani, inna sami'na qur'anan ajaba yahdi ila rushdi fa amanna, mpaka mwisho. Maneno yale yanayotajwa ndani ya Qur'ani ndio walienda kuambia jamaa zao. Man huwa dhunnuri, ni nani mwenye nuru? Kuna mtu anaitwa mwenye nuru, nani huyo? Jawabu yake, nawara Allahu basaraka wa basirataka, Mwenyezi Mungu atie nuru macho yako na moyo wako.
Huyu mtu anaitwa huwa Tufail ibn Amri ad-Dawsi, kana zaiman, alikuwa ni kiongozi likabilati Daus, katika kabila la Daus, fi Tihama, katika pwani. Daahu al-Mustafa, alimlingania Mtume sallallahu alaihi wasallam ila alislami, kusilimu. Fa aslama, akasilimu. Thumma daa lahu al-Mustafa sallallahu alaihi wa alihi wasallam an yaj'ala Allahu lahu aya, Mwenyezi Mungu amjalie awe na alama pale atakapokwenda kuwahofisha jamaa zake na kuwasilimisha. Watamuuliza, tutakuamini vipi, alama yako nini? Ataonyesha ile alama. Kwa hiyo Mtume akamwombea, faja'ala Allahu fi wajhihi nuran, Mwenyezi Mungu akajalia katika uso wake nuru, ikawa ule uso wake mweupe kama karatasi. Faqala Tufailu, akasema Tufailu kumwambia Mtume sallallahu alayhi wa alihi wasallam, ya Rasulullah, ewe Mtume wa Mwenyezi Mungu, akhsha an yakulu hadha muthlatun, naogopa kuwa watasema jamaa zangu, huu ni ugonjwa umekupata huu, wewe ushakuwa zeruzeru wewe. Watasema maneno hayo. Fadaa lahu, Mtume akamwombea. Fajaala Allahu, Mwenyezi Mungu akajalia fi wajhi, fasara nuru fi sauti, ile nuru ikahama kwenye uso ikaingia kwenye fimbo yake, ikawa ile fimbo ina nuru kama fimbo ya Nabii Musa, kwenye kiza inaangaza. Fakana yudhiu lahu fi lailati almudhlima, ilikuwa fimbo ile inawaka, inatoa nuru katika usiku wa kiza, anaona kama anavyoona mchana. Fa huwa almaarufu, akawa yeye ni mtu maarufu, anaitwa kwa jina Bidhinnur, anaitwa Dhinnur. Wa mimma manna Allahu ala Tufaili radhiyallahu anhu, na katika jumla ya mambo ambayo Mwenyezi Mungu alimkirimu huyu Tufaili, an kharaja ila qaumihi, alikwenda kwa jamaa zake, yad'uuhum, anawalingania, fa aslama aktharu min 80 baitan, walisilimu zaidi ya nyumba 80. Minhum, katika watu waliowasilimisha yeye, Abu Hurairata, anaitwa Abdurrahman ibn Sakhar ad-Dawsi radiyallahu anhu. Falamma futiha Khaybaru, ilipotekwa Khaybar na jeshi la Mtume sallallahu alaihi wasallama, kadima bibaadhihim, aliwaleta baadhi yao ila al-Mustafa, kumletea Mtume sallallahu alaihi wa alihi wasallama na kuambia, hawa nimewasilimisha mimi ya Rasulullah. Kwa hiyo huyu mtu alikuwa anaitwa Dhinnur au Dhunnur, akiitwa mwenye nuru. Ile nuru ilikuwa kwenye fimbo yake. Wallahu wa rasuluhu a'lam. Mwenyezi Mungu atuwafikishe. Tumeishia swali la 73, tutaanza swali la 74 kesho insha Allah taala. Wafakana Allahu lima yuhibbuhu wa yardah bijahi habibihi wa mustafa